Hello guys, leo nakwenda kuwaonyesha jinsi ambavyo unaweza ukapata mkopo, I mean ukaomba mkopo bila kutumia app yoyote ile. Ni rahisi sana, ni rahisi. Cha kwanza, kama wewe ni mara ya kwanza kutazama video hii, basi usisahau kusubscribe, kucomment pia ni ruksa. Ukisha utakuwa unyama zaidi. Lakini cha kwanza utakwenda kwenye faili la kupigia simu. Utakwenda kwenye faili la kupigia simu. Ya, utakwenda kubonyeza kodi hizi. Utabonyeza nyota 1 50 nyota 56 reli. Nabonyeza okay. Yes. Hapa ameleta chaguzi za hizi ni hii ni language. Unaenda kubonyeza kama unaendelea kutumia Kiingereza unatumia, lakini unatumia Kiswahili. Sasa namba 1. Okay, hapa namba 1, mkopo kwa mkopo kwa mfanyakazi wa umma, mkopo wa sekta binafsi. Namba 3 mkopo wa gari. Namba 4 mkopo wa biashara. Sasa hapo inafuatana na wewe unataka mkopo wa design gani. Okay. Mfano tuweke mkopo wa biashara namba 4. Ehe. Tafadhali weka jina lako. Weka jina lako sasa. Mfano mimi naweza nikaweka yes. Yes. Send. Tafadhali weka kitambulisho chako cha NIDA. Ya, unaandika namba zako pale. Mfano weka namba yangu. Nabonyeza okay. Hapa wanasema tafadhali weka kiasi cha mkopo unachopendelea. Okay. Sasa hapa tuweke mfano milioni 1. Tuweke milioni 1. Yes, tuweke milioni 1. Yeah, hapo. Nabonyeza send. Kama mnavyoona hapa wanaandika tafadhali ingiza muda wako wa mkopo kwa miezi. Sasa hapo tunaweka miezi. Hapo napiga hesabu sasa. Mfano hiyo milioni 1 unaweza ukailipa baada ya muda gani? Tuweke miezi, weka miezi 12. Weka miezi 12. Nabonyeza okay. Tafadhali weka mkoa wako, mkoa unaoishi, I mean ambao unakaa kwa muda huo. Weka hata okay, weka Shinyanga. Weka, bonyeza okay. Hapa wanakuambia unakubali taarifa zako ulizozitoa kutumika na taasisi katika kuchakata na kufanikisha mkopo wako. Ina maana hapa ukichagua ndio, unakuwa tayari umekubali kwamba taarifa ulizozitoa ni sahihi na utapokea mkopo wako ndani ya muda mfupi. So Asante kwa kunisikiliza na kutazama video hii. Cha msingi ni kunifollow ili uwe mtu wa kwanza kupata maujanja mengine mengi kama haya. Ciao.